Netanyahu yuko chini ya kiongozi wa kiroho wa Israel ambapo ni mkuu wa hekalu la Jewish Judaism. Haitoki nje ya Israel. Hapokei amri kutoka nje ya Israel. Lakini sasa watu ambapo wanasiasa ambao wamekuwa viongozi katika nchi zao alafu wakawa wanapokea kamandi ya kiroho nje ya mataifa yao, wamekuwa wakipokea matamko. Umeona? Kiongozi apewi tamko kutoka nchi nyingine. Huwezi ukatoa tamko la kumkaripia kiongozi kutoka nchi nyingine likaenda kwa nchi nyingine. Naona? Kama kiongozi wa Iran yule waziri mkuu anakosea jambo, tamko litatoka kwa Ayatollah ambapo ni wa Iran, kiongozi wa mapinduzi, kwamba wewe umekosea hivi na hivi, nenda hivi na hivi. Huyu ndio anasimamia miiko ya taifa. Kiongozi wa China anakaa madarakani maisha kwa sababu nyuma yake kuna makuhani wa hekalu la Shaolin ambapo wanasimamia kanuni za watu wa China tangu zama za Confucius. Ndio maana anaweza akawa rais wa maisha. Ana hizi kofia zote, ni kiongozi wa kidini, kiuchumi, kijeshi na kisiasa. Haile Selassie alikuwa ni mfalme, alafu ni amiri jeshi mkuu, alafu ni kuhani mkuu, alafu ni mwanasiasa mkuu. Wakija wanasiasa utakuta alikuwa anaongoza wanasiasa wanaopigania uhuru barani Afrika, walikuwa wakiongozwa na Haile Selassie wote. Ukija kiroho, yeye alikuwa ni kuhani mkuu wa hekalu la maombi ndani ya Afrika, ni Haile Selassie, simba mshindi wa kabila la Yuda. Sio kwamba namsifia kwa sababu mimi ni Rasta, mimi ni mfuasi wa Rastafari. Lazima sasa nitoe elimu hii kwamba kwa nini mimi ni mfuasi wa Rastafari. Sipokei amri kwa mtu yeyote kutoka nje ya bara la Afrika. Napokea amri kwa ikulu iliyoko Tanzania kwa utii bila shuruti. Pia napokea amri ya kiroho kutoka Addis Ababa, Ethiopia, lakini sipokei amri kutoka kwa mtu yeyote nje ya bara la Afrika, awe hai au amekufa. Sipokei.